Na mtazamaji wa Habari Maalum TV, karibu sana katika Kona ya Dunia, kipindi ambacho kinakupa nafasi ya kuweza kupata taarifa na matukio mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali duniani, na mimi niko hapa nikiwa nimejaa kabisa kukuletea taarifa hizo. Naitwa Ayubu Shimba, karibu tuwe sote. Moja kwa moja tukianzia jijini Dar es Salaam ambapo wakati hatima ya katazo la mikutano ya hadhara kwa vyama vya siasa ikiwa bado haijulikani, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimewataka waliokuwa wagombea wake wa ubunge katika uchaguzi mkuu mwaka 2020 kuanza maandalizi ya mikutano ya hadhara kwenye maeneo yao. Hayo yameelezwa ikiwa ni mwezi mmoja tangu chama hicho kilipotangaza msimamo wa kuanza mikutano ya hadhara mwisho wa mwaka huu. Akizungumza wakati wa kufungua semina ya siku mbili waliokuwa wagombea wa ubunge, katibu mkuu wa chama hicho John Mnyika amesema ni wajibu wa vyombo vya chama kuanza maandalizi ya mikutano hiyo. Naam, sasa tuende kule mkoani Tabora ambapo watoto wawili wa familia moja wamefariki dunia na mmoja pamoja na mama yao kunusulika baada ya kula chakula kinachodhaniwa kuwa na sumu. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoa wa Tabora Richard Ambwao amesema tukio hilo limetokea usiku wa kuamkia Ijumaa Disemba 16 mwaka huu katika kijiji cha Ngukumo wilaya ya Nzega. Amesema wanafamilia wakiongozwa na mama yao Janet Jeremia mwenye umri wa miaka 48 walikula ugali na dagaa na kuanza kupata maumivu ya tumbo ambayo walipelekea watoto wawili Sadiki Mustafa mwenye umri wa miaka 3 na Laurensia na Solo mwenye umri wa miaka 4 kufariki dunia, wakati mama yao na mtoto mwingine Lucia Maprosi mwenye umri wa miaka 8 wakinusurika. Kamanda Ambwao ameeleza kuwa wamechukua sampuli kwa ajili ya kupelekwa kwa mkemia mkuu wa serikali ili uchunguzi ufanyike kubaini kama ni kweli kulikuwa na sumu katika chakula hicho. Na sasa tuende kule mkoani Geita ambapo jeshi la polisi mkoa wa Geita limethibitisha kifo cha Abdieli Rafaeli mwenye umri wa miaka 42, mkazi wa eneo la Nyankumbu mjini Geita mkoani Geita, mchungaji wa kujitegemea ambaye amefariki baada ya kufunga kwa maombi siku 8 bila kula, huku akiwaaminisha waamini wake kwamba wasifanye chochote kwani baada ya kifo chake atafufuka. Amesema akizungumzia tukio hilo, kamanda wa polisi mkoa wa Geita ACP Safia Jongo amesema mchungaji huyo alikuwa na kanisa nyumbani kwake na wakati anaingia kwenye maombi aliwaambia waamini wake hata wakiwa wanamuita na asipoitika wasiwe na wasiwasi kwani atafufuka siku ya tatu. Na sasa tukaangazie habari za kimataifa ambapo takriban watu 1700 wanaokimbia ghasia katika makundi yenye silaha katika jimbo la Upper Nile kaskazini wamevuka na kuingia Sudani. Shirika la habari la Sudani linalomilikiwa na serikali la SUNA limeripoti. Shirika la Umoja wa Mataifa UNICEF hapo awali lilisema kuwa ghasia kati ya makundi yenye silaha katika jimbo la Upper Nile iliyoanza mwezi Agosti ilikuwa ikilazimisha maelfu ya wanawake na watoto kukimbia makazi yao huku kukiwa na ripoti ya ongezeko kwa vifo vya raia, majeraha na utekaji nyara. Mapigano hayo yameenea katika majimbo ya Jonglei na Unity. Siku ya Jumatano, Umoja wa Mataifa ulisema kwamba ghasia hizo zilisababisha vifo vya takriban watu 166. Aliyekuwa rais wa zamani Afrika ya Kusini Jacob Zuma amefungulia mashtaka ya kibinafsi mrithi wake Cyril Ramaphosa. Tangazo hilo lilitolewa na wakfu wa Jacob Zuma ambao siku ya Alhamisi usiku ulisema kwamba Rais Ramaphosa alikabiliwa na mashtaka makubwa ya uhalifu lakini haukueleza makosa hayo. Rais Ramaphosa ameshitakiwa kwa uhalifu wa kusaidia kuepuka hali inayokiuka mamlaka ya mashtaka, ulisema wakfu huo katika taarifa. Ulisema kwamba uhalifu huo unatoa adhabu ya hadi miaka 15 jela. Akijibu katika mtandao wa Twitter, Rais Ramaphosa amemshutumu Bwana Zuma kwa kutumia vibaya idara ya mashitaka.
Na Ukraini imeishutumu Urusi kwa kupanga mashambulizi ardhini mapema mapema mwaka mpya licha ya vikwazo vya hivi majuzi vya jeshi la Urusi. Rais Zelensky na maafisa wakuu wameonya kwamba Kiev na washirika wake lazima wajilinde dhidi ya kurizika. Mashambulizi hayo yanaweza kutokea katika eneo la mashariki ya Donbas, kusini au hata kuelekea Kiev, majenerali wakuu wamesema. Wachambuzi wa nchi za magharibi wanasema uwezo wa Urusi kufanya operation na kushambulia kwa mafanikio unapungua kwa kasi. Na sasa tukahitimishe kona ya dunia kwa kuangazia taarifa za kimichezo, ambapo siku chache baada ya kutoa notice ya kuachia ngazi ndani ya Simba, ofisa mtendaji mkuu wa klabu hiyo Barbara Gonzalez ameanza kuaga baadhi ya wafanyakazi waliofanya nao kazi klabuni hapo. Barbara ameweka bayana kufikia Januari ataachia ngazi kwenye nafasi hiyo kwa sababu alizoziainisha, lakini kabla hajatimiza lengo hilo, juzi alifanya hafla fupi na wafanyakazi wote waliokuwa chini yake na kuwaaga rasmi, na mwenyewe amefichua sababu ya kufanya hivyo. Barbara alisema kulingana na majukumu yake mbalimbali anayoyafanya wakati huu, huenda asipate nafasi nyingine ya kukutana na wafanyakazi wengine wote kwa pamoja na kuaga kama anavyotaka. Barbara aliteuliwa kuwa mtendaji mkuu Septemba 2020 akichukua nafasi iliyoachwa na Senzo Masingiza aliacha kazi ghafla kabla ya kuibuka Yanga na kufanya kazi hadi mapema mwaka huu alipotangaza kuondoka na kumpisha Mzambia Andrew Mtine. Baada ya siku 116 tangu kuanza kwa msimu mpya wa 2023 wa Ligi Kuu Tanzania Bara na mechi 120 kupigwa kwa sasa, macho na masikio ya mashabiki wa soka yanahamia visiwani Zanzibar. Ndio ule msimu wa michuano ya Kombe la Mapinduzi umewadia kwa timu kutoka bara na Zanzibar kuchuana kuwania ubingwa wa msimu wa mwaka 2023. Michuano hiyo itaanza mwishoni mwa mwezi Disemba hadi Januari 13. Huu ni msimu wa 17 tangu kuasisiwa tangu mwaka 2007. Safari hii nani atabeba taji baada ya msimu uliopita Simba kubeba taji ikiipokea Yanga? Kombe la Mapinduzi lina historia ndefu licha ya kuchukuliwa kama michuano ya kisiasa zaidi, lakini ukweli ni moja ya michuano inayojipatia umaarufu ambayo imekuwa ikiwapa burudani wakazi wa visiwani wenye wazimu wa soka. Naam, sasa tumalizie kwa kuangazia taarifa ya michezo ya kimataifa ambapo nyota wa Real Madrid Karim Benzema ataenda Qatar baada ya kupona kuungana na wenzake wa timu ya taifa ya Ufaransa kwa ajili ya mechi ya fainali ya kombe la dunia. Benzema huenda akacheza mechi ya fainali dhidi ya Argentina baada ya kupona, kwani amepewa ruhusa na uongozi mzima wa Madrid. Benzema mwenye umri wa miaka 34 aliondolewa kwenye kikosi cha Ufaransa siku chache tu kabla ya Ufaransa kucheza mechi ya ufunguzi wa kombe la dunia. Star huyo alirejea Madrid na kuendelea na mazoezi mepesi ya kujiweka fiti kabla ya kwenda mapumziko na familia yake. Kwa mujibu wa gazeti la Mundo Deportivo, Benzema ataenda Qatar kuiwahi mechi ya fainali na kusaidia taifa lake kuelekea mchezo huo dhidi ya Argentina. Mwisho wa kona ya dunia kutoka hapa Habari Maalum TV. Usiache kuendelea kutufuatilia katika StarTimes channel namba 126, yani 126, lakini pia usiache kuendelea kutufuatilia katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Tuko kupitia YouTube, lakini pia utatupata kupitia Instagram, lakini pia Facebook. Ukiandika Habari Maalum TV unatupata pale na utaweza kupata habari na matukio mengi kutoka sehemu mbalimbali duniani. Mimi ni Ayubu Shimba, nikutakia wakati mzuri.